Album ya Mbosso Definition of Love ina jumla ya nyimbo 12. Moja ya ngoma hizo ni Yes, ambayo ni track namba 11 katika album hiyo, ambayo amemshirikisha msanii wa Uganda Spice Diana. Jumanne hii Spice Diana akiongozana na timu yake wametua jijini Dar es Salaam na kupokelewa katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam na mwenyeji wao ambaye ni Mbosso kwa ajili ya kukamilisha project hiyo. Kwa mujibu wa Mbosso, amesema kwamba Spice Diana ametua Dar es Salaam ili kukamilisha project hiyo, kwa maana ya kuja kufanya video. Bila shaka hii wiki yote watakuwa busy kuhakikisha kwamba video hiyo inafanyika. Na Spice Diana sio msanii mgeni hapa Tanzania, kwa sababu ameshakuja mara nyingi tu kufanya video kadhaa. Miongoni mwa ngoma ambazo amezifanya hapa Tanzania ni pamoja na Kokonya, ni ngoma ambayo amemshirikisha Harmonize. Kwa hiyo sio mgeni hapa Tanzania, amekuwa akija mara kwa mara, lakini awamu hii amekuja mahususi kabisa kwa ajili ya kukamilisha video ya wimbo Yes ambao ameshirikishwa katika ngoma hiyo. Na maudhui ya wimbo Yes ni pale ambapo mwanaume anapoomba mkono wa ndoa kwa mwanamke, kuomba kumvisha pete, will you marry me, kitu kama hicho. Kwa hiyo naamini video itakuwa na maudhui kama hayo. Tutegemee kitu kikubwa kutoka kwa Mbosso, au sio? Spice Diana kikweli ni moja kati ya wasanii wa Uganda mimi ambao nawafuatilia na nawakubali sana. Na kiukweli kama yeye mwenyewe alivyosema katika mahojiano na vyombo vya habari vilivyokuwa pale airport, amesema wakati anafikiria kumshirikisha msanii wa Uganda, Spice Diana alikuwa ni wa kwanza kumwaza. So bila shaka chemistry kati ya wawili hao iko sawa kabisa. Tusubiri tuone kitu gani ambacho kitafanyika na director gani ambaye ataongoza. Atakuwa ni Hanscana ambaye kwa sasa ameonekana kuziongoza zaidi video za wasanii wa WCB. Je, itakuwa ni Kenny labda? Tusubiri tuone itakuwaje. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.